Indeed.
Amen. Ndio nimewaambia mtume wetu ni baba missionary na mama mwanzilishi.
Amen. That's what I've told you. Our apostle is the founder, father missionary, and our founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wao na Bwana Yesu anatakasa, anabariki, analeta amani.
Their God, the Lord Jesus, cleanses, He blesses, He brings peace.
Ndio juzi kulikuja dada mmoja hapa kutoka huko Nairobi.
The other day, one sister came here.
Ni msichana namfahamu.
This is a lady I know very well.
Tumejenga naye kanisa kule Dandora.
I was in Dandora, she was there too.
Alikuwa mshirika Kangemi, wakiimba kwaya, akaja akaolewa.
She was a member in Kangemi, our branch, singing choir. Then she was married.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekaa miaka 10 hakuna mtoto.
She has stayed for 10 years, no child.
Lakini anasema katika miaka 10 hiyo wameishi kwa wahubiri, kwa wahubiri, kwa wahubiri.
But she says in 10 years, they lived with counseling with preachers, seeking around.
Kutafuta, kutafuta. Sasa nilikuwa na ugonjwa mimi.
She says, I had a sickness, blood and blood, a lot of problems with me.
Damu, damu, mateso, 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 mateso. Lakini tukashauriwa kwa wahubiri Nairobi, Dandora, huko na huko.
But I was counseled by the preachers in Nairobi, Dandora, other areas too.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho tukasema, tukaenda kwa wataalamu huko na huko.
Later on I said, we went to the experts, many places.
Mwisho wakasema kwa utaalamu, akaambiwa wewe una ugonjwa hauna tiba.
Later on they said, she was told you have an incurable disease.
Sijui alitaja jina gumu.
There's a very difficult name she mentioned here.
Alipo huo ugonjwa ni uishi na dawa tu kwenda.
Then you have to live taking tablets.
Si magonjwa yale ya siku hizi ya Alitajia jina sijui scrotum, sijui whatever.
Not the ones you know.
Gumu.
A very difficult name was mentioned to her by the experts for her to tremble and tremble and say, now I'm done.
Ili atetemeke kabisa aseme mimi sasa nimekwisha mimi. Anasema walipoambiwa hivyo yeye na ndugu wakasema sasa tuishi tu kwa vidonge.
She says when they were told that, they said now, for us to live with tablets here.
Wakasema na tufe kwa Yesu.
She said, enough, let us die in Jesus.
Mungu wa ndio tukaanza mashauri sasa.
God of the founder now. God of the founder. Then we started counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mashauri na ndugu mashauri.
The sister and the brother all in the counseling.
Wahubiri, mimi na tabu hii, nataka kuzaa lakini na shida hii.
Preachers, I have this problem with me. I want to have a child, but I have this problem with me.
Haleluya. Kwa mashauri mengi na maombi mengi,
Hallelujah. By many counseling and plenty of prayers,
hata Disemba hapa tukaombeana, Disemba ya mwaka jana,
December, we are here, we were here, we pray for each other.
atakaye uzazi, na mashauri mengi wanafanya huko huko.
Whoever wants a child, and many counseling conducted.
Maombi mengi kwa wahubiri na maombi.
A lot of prayers from the preachers.
Leo ni mjamzito.
Today she's pregnant.
Wananiambia tumeshauriwa sisi kila mhubiri ajaye hatukosi kumshirikisha sisi na tabu.
They said we've been counseled. Every preacher coming, we used to share our issues,
Kukunguta kila dhambi na kutunguta.
shaking down all the sins.
Wokovu pako utafute.
It's until you seek salvation, you love yourself and love yourself.
Upende, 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 pende.
Love it yourself. Love yourself.
Haleluya. Pendo halioni aibu.
Hallelujah. Love is not ashamed.
Pendo halichukizwi na maonyo.
Love is not abominated by the warnings.
Kama uko humu mara ukionywa unachukizwa, hakuna kitu kitafanyika.
If you are here at times warned, you're offended, nothing will happen to you.
Wakapenda, wakatafuta.
They loved and sought around.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo msichana yule Mungu amembariki.
Today, the same lady, God has blessed her.
Hata wewe ahadi iko.
You too, the promise is there.
Ndio wengine wako humu humu.
That's why some are here.
Mwingine alipata kamtoto kamoja ni basi kakafunga.
One got one child and stopped.
Na utaona hatafuti.
She's not seeking around.
Bado ahadi ya Mungu iko kwako.
The promise of God is still there to you.
Mbona umekata tamaa?
Why have you despaired?
Tafuta.
Seek around.
Mungu alisema tutazaa tujaze nchi.
God said, you'll replenish the world.
Tafuta hii ahadi ya Mungu hii.
Seek for the promise of God.
Bwana ulisema tutazaa tujaze nchi.
Lord, you said you'll be fruitful and replenish the world.
Mbona mimi ni mmoja nchi haijajaa?
Why do I just have one?
Na ulisema tutapata wa kiume na wa kike.
And you said you'll get the boys and girls.
Hata huoni dhambi, unakaa na watu wa Mungu.
If you don't see your sin, you sit with the men of God.
Pengine utanipa ufunuo.
Maybe they'll give you a revelation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushuhuda wa huyu na ushuhuda wa yule na ushuhuda wa yule.
His testimony and his testimony and this other testimony.
Hata kama kuna neno waweza kuwa unapewa ufahamu siku moja, lakini hamtafuti.
Even if there's anything, maybe you are given the know-how that way. But you're not seeking around.
Uligonga mara moja ukasema ni basi.
You only knocked once and said it's enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu watafutao wokovu uko, uzima uko, baraka ziko, amani iko.
Be people who are seeking around. Salvation is there. Wellness is there. Blessings are there. And peace is there.
Msikate tamaa.
Don't despair.
Mwe watu wa kutafuta.
Be people who are seeking.
Mungu wetu anafanya kazi.
Our God works.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.